Oe! Oe! Andu maitu namukethia sitwani ya Yesu mwiyaseo. Mwiyaseo ingi. Ũyũ nĩ mũndũ wa Kitui East. Ũyũ nĩ mũndũ wa Kitui East. Your Excellency, sitaki kuongea. Mimi yangu wewe hapa Kitui East ni ndugu mkubwa. Nimrod ni ndugu mdogo. Ile ya kusema ukweli ya Mungu. Hapa Kitui East ukija unakuanga unakuja nyumbani kama ndugu mkubwa wa hii boma. Na nataka watu wetu tukaribishe wamama, wazee, vijana, kila mtu akaribishe Mheshimiwa Rais William Ruto nyumbani kama mtoto mkubwa wa hii boma. Watu wanasema vile wanataka na sisi tutasema vile tunataka. Imesemekana watu waseme vile wanataka. Kwanza sisi hapa, Your Excellency, tulizigzana the last time ulikuwa Zombe. Nilikuambia Zombe ndio headquarter ya UDA Kitui East. Zombe ndio headquarter ya chama ya UDA Ukambani yote. Ama namna gani? Kwa hivyo tunapiga kwanza salamu ya chama ya UDA ndio mwenye chama asikie. Wale wataki ikisemekana hapa Zombe, shauri yao. Aya, leto kuna nenda tenengane harambee ya chama UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hiyo ni ya kwanza. Sasa tupeane ile ya leo. Ama namna gani? Tunasema harambee William Ruto. William Ruto tamgapi? Na ndio mwezi kuzaza abanga. Ya. Aya, aya, tusalimie ndugu yetu, tusalimie harambee William Ruto, harambee Ruto, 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 Ruto. Olora wena. Wewe, Your Excellency, nimekuambia mimi sitaki kuongea. Kuna mtu amekaa kwa serikali, aliingia nikiwa na ako hii Kitui, na aliingia kwa serikali nikiwa standard 2. Na leo anaenda mpaka kwao kwa barabara ya mchanga. Na alikuwa na Rais Moi ama namna gani? Akakuwa na Rais Kibaki, akakuwa na hiyo rais mwingine, na amekuwa na wewe, na hajafikisha barabara kwao ama namna gani? Na wewe umekaa na Nimrod, yaani ulichukua Nimrod mtu ovyo kwa miaka tatu, kwa miaka tatu lami imefika nyumbani. Halo? Yaani mtu amekaa na rais kwa miaka 50 na kitu, na anaendanga nyumbani kwa barabara ya mchanga. William Ruto alichukua Nimrod, Nimrod akiwa na G3, bunduki ya G3 alikuwa askari ama namna gani? Na huyu ndugu yangu mkubwa leo lami imekuja mpaka nyumbani ama namna gani? Na mimi nasema hivi, wale wanataka kupinga William Ruto wasikuje Kitui East. Halo? Yule mtu anataka, yani kama kuongea yako uwezi ongea umalize bila kusema Ruto kwa ubaya, don't dare come to Kitui East. Kana natende? Kama utasema Ruto kwa Kitui East, sema kwa uzuri, usiseme kwa ubaya. Kama leo tunakanyanga juu ya lami. Kana natende anomaitu. Ethe so tukinita lami ni ulo Mundu usu kukaba oke kuma Ruto. Halo? Halo? Ya mwisho. Mimi, Your Excellency, niko sisikii mzuri, niko na uchungu. Na wewe utatusaidia hii uchungu tuone vile tutamaliza. Yaani leo umezunguka Ukambani yote ukiwekea watu lami. Na kuna mtu anakuja Ukambani hataki kusikia Ruto akisemwa Ukambani. Sisi tuko tayari kubadilisha hiyo maneno mpaka jina ya Ruto isemekane Ukambani, mpaka Ruto apigiwe kura Ukambani. Upende usifanye nini? Andu maitu ni tutongosia mbe. Tikwate Ruto. Tikwate Ruto pyu. Nenge ya kutsatsa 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 kutsatsa. Thank you so much nanga yo mwathi bandu maitu, asante sana.
Lakini usiwe na wasiwasi Nimrod, hiyo barabara ya kutoka pale Chuso mpaka ifike Usweni, hiyo barabara ya kwenda mpaka Tseikuru, kwa sababu mimi nawapenda Wakamba wote, hata hiyo barabara nimesema next year naenda kutengeneza, ndio tuwache aibu ndogo ndogo, ama namna gani bwana? Si namna hiyo? Na hii ya dunia hii yote tupange vizuri. Tumekubaliana watu wa hapa Zombe. Jameni, mimi najua tuko na viongozi wengine wengi hapa, lakini kwa sababu ya masaa, niko na wabunge, nilikuwa waziri wangu hapa ameondoka, niko na PS wangu hapa ameondoka, niko na Terry Mbaika hapo, mpigeni.